Ndo baadaye tukaanza kutafuta kanisa la kusa. No, ndo baadaye sasa kanisa lingine likazaliwa. Wale wale waliotutenga kwenye ile kamati ya kututenga wakaenda kuanzisha kanisa nyingine. Wakaja, jamani nini, kwa sababu ya kupenda kuimba kwetu nafikiri kutatuo kupenda kuimba, maana tunaimba imba sana mpaka tunajisahau. Wale wale wakaja, jamani, tumefungua kanisa sasa hivi, kanisa itakuwa serious, sijui nini na nini. He, mimi na kaka yangu tukaenda kwenye kanisa. Hey, vurugu ni zile zile. Imagine wametoka kule wameenda kuanzisha kanisa, lakini vurugu ni zile zile.
Wameanzisha kipengele kingine.
Kila mtu anataka neno lake lisikilizwe kushinda watu wengine. Mimi nikiongea ni mimi, hakuna mtu mwingine. Mimi najua, mimi ya Biblia, mambo ya Biblia ni haya. Jamani, wivu zitatuua. Naitaka kwa sababu na spend a lot of money, a lot of money. Pesa naitaka kufanya video, ili video sana sana, wengi wanataka video na video zina cost more money kushinda hata audio, so pesa lazima inahitajika. So kama mtanisaidia jamani, niwape cash hapo mnisaidie, maana nataka kurelease video zingine, nyimbo ni nyingi.
Amina, amina kabisa. Wadau nafikiri watusikie na watuelewe.
Mwe mnatuelewa jamani.
Watoe support kabisa, watoe support.
Msiseme mbona umekawia kutoa video.
Lakini hususa yule mchumba ndo asikie hili tangazo kabisa.
Pesa. Mchumba.
Maana uchumba hauonekani kwa mdomo tu. Hata kwa matendo.
Mchumba yuko sawa. Mchumba yuko sawa.
Matendo.
Mchumba yuko sawa.
Yuko sawa eh? Ehe. Lakini tunahitaji support za wafans.
Kabisa. Lazima ule, sina maana, lazima ule support kabisa. Yule ndo wa kwanza kusupport.
Yes kabisa.
Kwa vizuri.
Ehe.
Yeah.
Je, una mipango yoyote ya kufanya kazi na wasanii wengine au kupanua huduma yako?
Kupanua ni lazima. Kufanya kazi. Yaani hapa kwanza nina kiporo ambacho ninacho na msanii. We jamani, sitaki kufunua mafunuo mengi, lakini plani zipo kufanya na kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini wengi ambao tunatamani kufanya kazi nao jamani, we pesa ni nyingi, na hizo pesa mtu bado hatujajiandaa, hatuko sawa, maisha yanasukuma nini, unajikuta huwezi kupata pesa ya kufanya hiyo kazi. Maana kuna wengine wanakuchaji hela mpaka unasema jamani, hii ni kazi ya Mungu au? Lakini ndo hivyo.
Yes kabisa.
Yeah.
Ni nini ungependa kuiona ikibadilika au kuongezeka katika tasnia ya mziki wa Injili nchini?
Nchini Marekani au hapa?
Popote pale.
We? Watu natamani wawe serious na kazi ya Mungu. Yeah. Halafu watu wengi tumekalia vitu vya zamani sana. Oh, nyumbani kwetu tulikuwa tunafanya hivi. Oh, dini yetu inafanya hivi. Tumekalia madini sana, sio hata nani, madini sana sana sana. Ndio maana watu wengi hapa Marekani tuna waimbaji wengi, wapigaji wengi, lakini makanisa, vitu vya madini vinatusumbua.
Yeah.
Yeah, so jamani tusitoke kwenye leli au kwenye neno la Mungu. Lakini kuna vitu vingine lazima tuvichambue, tuviweke pembeni ili kazi ya Mungu iendelee vizuri. Yeah.
Asante sana, asante sana. Tuliweza kusikia huko mwanzoni kwamba unaimba kwaya. Unaimba kwaya gani?
Naimba kwaya ya Upako Kwaya.
Upako Kwaya. Wewe ni nani ndani ya kwaya?
Mimi ni mwimbaji tu wa kawaida.
Wa kawaida. Naimba sauti ya ngapi?
Sauti zote.
Sauti zote.
Inatokana na wimbo huo, siku sauti zote naimba. Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Okay, Tunaomba akapera ya wimbo wote ule ambao unaupenda sana.
Wa kwaya.
Yes. Mwake wa kwaya baadaye.
Okay. Tawaimbia wimbo wangu.
Wimbo wako na wakati ni wa kwaya.
Huko hata kwenye YouTube mimi ndo nilifundisha kwenye kwaya. Tuko kwenye YouTube
Oh, wewe ndio uliandika. Okay.
Na hayo maneno nikiyaimba lazima nilie. Hata leo ni mchana nilikuwa naimba huo wimbo nikalia.
Wewe usiwalize mashabiki.
Lazima walie.
Usiwalize.
Kama neno la Mungu utalisikia na usilie. Muombe Roho Mtakatifu akufunulie. Kabisa. Okay.
Yes.
Jamani sauti.
Pasua miamba hiyo.
Sauti. Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana.
Amina, amina, amina sana, amina sana, amina sana.
Yaani hayo maneno.
Tukirudi nyuma kidogo, kuna wimbo ambao sijui unaitwa Boriti. Huo wimbo mtu ambaye anakufahamu, tunaona kwenye video, tunawaona watu wengine, lakini wewe ulikuwa haumo. Ni changamoto gani ambazo ziliweza kupita hapa katikati usiweze kuonekana kwenye video, na wakati tulikuwa tunakutegemea kwamba wewe ndo utakuwa kipaumbele sana kwa kuonekana kwenye video?
Mambo ni mengi.
Funguka dada.
Mambo ni mengi.
Mambo unajua
Ndio maana nimesema makanisa, kwenye haya makanisa yetu mambo ni mengi na nyinyi nyote mnayajua jamani. Sio hata Des Moines, sio hata Des Moines tu, makanisa tofauti tofauti, state zote za Marekani, sio hata hapa, hata Burundi.
Sisi tunayajua ni ya
Makanisa ni vita, ni vita, dunia nzima ni vita.
Dunia nzima.
So mimi nilipigwa vita. Yeah, so nikakaa kidogo. Ndio maana kwenye Boriti sauti yangu inasikika, lakini we nilikuwa niko pembeni kidogo kwa sababu niliacha kuimba kama miaka 5 sijui 4.
Miaka mingi hiyo yote
Nikasema jamani, nimepandisha mikono.
ukasalenda kwanza.
Nikasalenda, nikasema we, kurudi sidhani. Niliapa miungu yote Mungu anisamehe. Lakini mipango ya Mungu huwezi jua kusema ukweli. So ilikuwa vita kali mpaka nimekaa hiyo miaka yote na napenda kuimba. Kwa sio vita ya kitoto.
Ndio tunataka hiyo vita. Ilikuwa ni vita ya aina gani?
Shetani alishindwa kabisa. So kama unavyojua mambo ya kusuka sijui nini na nini, kuvaa masuruali sijui Mungu wangu. Kanisa mengi yamevunjika kwa sababu ya hivyo vitu. Na binafsi mimi nina Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu, unajua kwenye maisha yote kitu chochote ambacho nataka kufanya lazima usikie roho hizi mbili. Kama ni kizuri, roho itakwambia, kama ni kibaya, roho itakwambia. Kila binadamu ana sauti hizi mbili nafsini mwake, rohoni mwake. So ukipanga kufanya jambo lolote baya, ile nafsi ambayo inakwambia hiki ni kibaya, akiacho usikifanye, usikifanye. Kama ile roho nyingine inakwambia hiki ni kizuri, fanya, fanya. So mimi tumekulia kwenye familia ya kichungaji. Na tulikulia kambini pale ambapo tulikuwa hatupati hiyo hela ya kununua hivi vitu. Na tulikuwa hatuendi kumuomba mtu au kufanya uzinzi kuvipata hivyo vitu. Tumekulia hayo maisha, tunajua kazini, shuleni, nyumbani.
Yes kabisa.
Kupata chakula chenyewe ilikuwa ni shida kambini.
Yes.
Sasa ungepataje hiyo roho ya kununua meshi, sijui nini, kusuka, sijui hivi? We, nguo zenyewe zilikuwa ni zile za kukauka, ni kuvaa, unafua usiku, asubuhi unavaa, unaenda kanisani au shuleni.
Unasubiri
So tulipofika Marekani, kweli tulikuwa hatusuki. Tukaambiwa kusuka ni dhambi nini, na hata kama tulikuwa tuna hela ya kuvinunua, tumefika kazi zipo, tunafanya kazi, hatuendi kwenye umalaya, hatuzini na mwanaume yoyote, ni kazi ya mikono yetu. Mungu anatubariki, anatupa nguvu. Sema tunaona wengine wanavivaa, wanapendeza. Sema mimi nijaribu.
Nilikuwa na wifi yangu alikuwa anajua kusuka, so nilikuwa hata sitoi hata hela. Hela tu ilikuwa ya kununua tu basi. So kwa sababu makanisa ambayo tumekulia akasema kusuka ni dhambi, tukaviacha kabisa kwa ile tu ya kusikiliza mzazi. Sio kwamba Mungu ametuambia kwamba ni dhambi. Hata kama kuna sehemu wanatusomea kwenye Biblia wanasema ni dhambi, lakini ukisoma ile nani ile verse yote utaona ni kwa nini Mungu alikuwa anawakataza watu, kwa sababu vile ambavyo mimi naelewa. Siwaambii kwamba uelewe vile hivyo ambavyo unaelewa. Kila mtu aelewe, Roho Mtakatifu amfunulie neno la Mungu jinsi Roho Mtakatifu anavyotaka. Wale walikuwa kwa uelewa wangu, wale walioambiwa pale walikuwa ni watu ambao walikuwa wana focus na hivyo vitu, kazi ya Mungu wakaiacha, wakafocus na hivyo. Mungu akaona hivi vitu kweli ni wakataze, kwa sababu wamevifanya kama miungu.
Yes.
Hawanisikii. Wana focus na hivi. Watu wanaleta majivuno. Watu hawafanyi kazi ya Mungu, wameisahau. Akasemaje kwenye ile verse ile ambao wanatusomea kila siku? Sema kupendezwa kwenu kusiwe kwa kusuka. Kusiwe kwa kusuka.
Lakini mkumbuke yule mtu wa ndani.
Mtu mkumbuke kazi yangu, mkumbuke, kusiwe tu. Sio kwamba alisema msisuke. Jamani, kusiwe tu. Jamani, kama ni Kiswahili au niseme kwa Kirundi.
Labda tuangalie mstari tuusome.
Kusiwe tu ni kwa kusuka.
Yeah.
Lakini watu kila mtu, kila mchungaji anaitafsiri kitofauti anavyoelewa yeye na moyo wako unavyopenda. So tukasikiliza kama wazazi, kwa sababu babangu we hapendi mpaka leo. Hapendi kabisa mambo ya kusuka. Lakini kama wazazi tukasikiliza tukaacha.
Yes.
Tulikuwa yani ni vitambaa kila Sunday, vitambaa kila siku hata kazini. Lakini jinsi ambavyo tunaendelea na maisha ya kanisani, mivurugo, wachungaji kubomoa makanisa, kutokuelewana, mpaka lazima watu wachungaji wajue kwamba sio kondoo unayemsukuma, unayempeleka hivi. Sisi tuna akili, tunasema sasa jamani, nyie mnagombania nini? Mbona hapa Marekani kila mtu ana maisha yake. Huwezi kwenda kuishi kwa fulani, kila mtu na bili zake na maisha yake. Kambini tulikuwa tunaishi vizuri bila mgogoro, na tulikuwa tunaazimana chumvi, mafuta, nini, sabuni, maji.
sabuni ya kuoga, maji.
Lakini hii migogoro ilikuwa haipo kabisa. Lakini sasa hivi kila mtu anaishi kwake, bila zake, maisha yake, gari zake. Lakini migogoro ya nini kanisani? Na vyeo hivi, vyeo vya kanisani ni vyeo tu vya kuvaa masuti Sunday, hamna hata shilingi 10. Afrika wengine wanapata hela kutoka masadaka nini vigira chumi, lakini hapa Marekani lazima uwe mchungaji, uwe kanisani na uende kazini kufanya kazi.
Yes.
Hamna hela ambayo utagombania na mwenzako useme kwamba hii hela mimi ndo mchungaji wa kwanza, wa pili, sijui nini na nini, nipe. Kila mtu anafanya kazi yake kimaisha, kimwili na kanisani. Sasa mnagombania nini jamani? Mbona masharti ni mengi mpaka wengine wanaleta masharti kwa watoto wa wachungaji wengine, lakini watoto wao wameshindikana.
Yes, kabisa.
Mtoto wa mwingine akifanya hiki mnamtenga, lakini mtoto wako akifanya hiki, oh, mtoto wangu, unamsifia mtoto wako. Matendo ya watoto wako tunayaona na tunayajua. Hatufichiani, hakuna vya kuficha hapa chini, hakuna jipya hapa chini ya jua. Sisi sote tunajuana, tunaonana, tunajua na kama fulani amefanya hivi, hata tetesi tusipowafumania tetesi tunazijua. Wengine mambo ya puu hadharani. Sasa kinachokufanya utenge watoto wa mwenzio na watoto wako ndio hivyo wamekushinda. Unafaidika nini wewe mchungaji? Taka ubiri na
Hakuna chochote. Mimi naona kweli mpaka Roho Mtakatifu ameshashuka.
Kwa nini hizo chuki za nini? Sasa sisi tulikuwa tuna kwaya SCFL kwaya. Hiyo kwaya mpaka leo nikifikiria waga nalia natoka machozi. Kusema kweli maana iliumiza mpaka najiuliza why. Siku moja wakaangalia, we, kuna mchungaji alikuwa anataka kila tulikuwa tuna mdhamini wa mzungu, kila tukienda kuimba alikuwa anataka tumpeleke Tukipata 100 ya gasi alikuwa anataka tumpe. Na mimi pesa yangu ilikuwa imeishia hapo kwenye hiyo kwaya na kaka yangu. Nilikuwa nafanya kazi kwenye nyama 24/7. Nilikuwa siogopi kununua speaker, kitaa, nini. Kwa sababu ili kazi ya Mungu iendelee.
ili huduma ya Mungu isonge mbele,
Tuliambiwa kwamba nendeni kwenye nchi za wazungu mkahubiri Injili. Tukalibeba hilo tukafika hapa.
Yes,
tumepata mdhamini, tulienda Canada kwenye sikukuu zote za Marekani unazozijua, Independence. Tulikuwa tunaenda kuimba kwenye jeshi nini. Sasa hakuna sehemu ambayo tukwenda.
Mungu alikuwa amefunga milango kabisa.
Lakini jealousy za watu ndio maana wanagombana kila siku, wanaonenana wivu jamani. Jealousy. Jealousy is a disease mbaya. Yaani usipoangalia huwezi kuingia mbinguni.
Yeah.
Siku nyingi. Nakumbuka siku ya mwisho tulienda kuimba ilikuwa kwenye kanisa la Warabeli, yani kwa tunaenda sehemu yoyote. Kwenye mashule, kwa tunaandikwa kwenye magazeti, wapi, kwenye ma university, yani hakuna sehemu ambayo tukaenda kuimba.
Yeah.
Downtown kwenye sikukuu tunakutana na wasanii wa Marekani. Yani ilikuwa yani Mungu wangu.
Yes,
Canada tulidrive 24 hours tunaenda Canada.
Yeah.
Akasema hawa hawafanyi kazi wa Mungu, hawa wameshindikana, hawa watoto hawana adhabu. Adabu jamani, tungekuwa tuko club mngesema jamani, lakini kazi ya Mungu hatuna adhabu. Kivipi jamani? Siku moja wakaamua kaka yangu, mimi, wadogo zangu watatu, wote wakatutenga kanisani.
Mlitengwa kanisani kwa sababu ya hilo hilo au kwenda kuimba huko mliko mnaalikwa alikwa.
kuimba eti Tumletee hela, tumletee sadaka, kila kitu.
Labda mlikuwa mtoe kikumi kwa kale ka sabuni mnapewa huko.
Kikumi. Jamani. We, mbona nimeongea mengi?
Amina.
Hapa nikumbusha mbali mimi sitaki kuongea hivi vitu nitachamba. We, sija kaona interview. Ai. Lakini haviwezi kuisha kwenye mioyo yetu kusema kweli. Maana wengi mpaka wengi walirudi nyumba, mpaka wengine waimbaji wengine mpaka sasa hivi kuimba au kwenda makanisani ni vigumu, kwa sababu kuna watu wanajua kumvunja mioyo ya watu kihuduma. Sikudanganya watu wengi. Kuna jamaa mmoja mpaka alirudi nyumba, mpaka akarudishwa Afrika, mpaka sasa hivi nikimkumbuka na jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu, yani ni machozi. Yani naumiaga sana nikivikumbuka, oga naumiaga. Hicho kitu hakiwezi kutoka kwenye maisha yangu. So akasema kwa nini tusimpeleke kwanza kabla watupa nafasi ya kuimba, tumpe na ahubiri. Jamani. Jamani.
Changamoto.
Wivu inaua.
Changamoto.
Changamoto. So jamani, tukasema sasa mambo gani ya kukataa kutokusuka, kutokuvaa suruali, hatuendi uchi, hela ni za kwetu. Kwa nini sasa tusifanye hivyo vitu? Kwa nini tuambie tusifanye hivi na wewe tabia zako ni hizi? Utofauti uko wapi? Mbona dhambi ni dhambi tu. Wivu ni dhambi. Kusuka ni dhambi. Sasa tushike nini? Nani mtakatifu hapa duniani? Hakuna, hayupo mtakatifu yoyote ila Mungu peke yake. Hata malaika sio watakatifu. Sasa utajilinganishaje na hukumu mwenzio? Ndio maana ile nyimbo kwanza, kwa nini unamhukumu na wewe kwenye jicho lako kuna boriti? So tukaona sasa hapo utawasikilizaje hawa wazee jamani? Wakikwambia usifanye hiki, usifanye hiki na unafanya. Ukisema kwenye kanisani hamna masimu, unakuta mchungaji yuko kwenye simu. Huo mchungaji utamsikiliza kweli?
Hapana.
Huwezi.
Huwezi.
So tukaanza kusuka, sisi jamani. Kuna mengine hata sitaki kusema. Ilikuwa ni vita. Sasa hapa nyumbani ilikuwa ni vita. Vita, vita.
Tuseme hayo ndio yalikuwa chanzo cha kukaa miaka zaidi ya mitatu.
Hapo sasa. Tukaacha. Tukakaa kabisa.
Ndo baadaye tukaanza kutafuta kanisa la kusa. No, ndo baadaye sasa kanisa lingine likazaliwa. Wale wale waliotutenga kwenye ile kamati ya kututenga wakaenda kuanzisha kanisa nyingine. Wakaja, jamani nini, kwa sababu ya kupenda kuimba kwetu nafikiri kutatuoa kupenda kuimba. Maana tunaimba imba sana mpaka tunajisahau. Wale wale wakaja, jamani tumefungua kanisa sasa hivi, kanisa itakuwa serious, sijui nini na nini. Mimi na kaka yangu tukaenda kwenye kanisa. Hey, vurugu ni zile zile. Imagine wametoka kule, wameenda kuanzisha kanisa, lakini vurugu ni zile zile.
Wameanzisha kipengele kingine,
Kila mtu anataka neno lake lisikilizwe kushinda watu wengine. Mimi nikiongea ni mimi, hakuna mtu mwingine. Mimi najua. Mimi ya Biblia, mambo ya Biblia ni haya.
Ya.
Jamani, wivu zitatuua.
Upendo ni nguvu.
Wow, kama una wivu huwezi kufanya kazi ya Mungu, itakushinda.
Upendo hujenga. Upendo huunganisha. Upendo ni kitu kikubwa. Sikia hiyo. Umoja ni nguvu, matenga.